Jambo la kwanza, napenda kupongeza ofisi ya msajili kuja na mada ya kwamba ya kutoa elimu kuhusu masuala ya uhakiki na masuala yanayohitajika kuwa ni miongozo kwa vyama vya siasa. Hoja ni kwamba je, huu ni wakati sawia wa kuja na agenda ya kutekeleza masuala ya uhakiki kwa mambo ambayo yalipitishwa mwaka mmoja uliopita na sheria mpya ya vyama vya siasa? Kwa hiyo basi, ofisi ya msajili ilipaswa itafakari kwamba je, wakati huu nikipeleka agenda hii na kuvitaka vyama vya siasa visijipange uzuri kutekeleza wito wa msimamo wa kauli ya Mheshimiwa Rais. Wito wa kauli ya Mheshimiwa Rais unasema kwamba ameahidi kitaifa na kimataifa kwamba uchaguzi utakuwa wa mazingira ya amani, huru na ya haki. Je, vyama vya siasa tunapaswa kupongeza dhamira njema ya Mheshimiwa Rais na vile vile tunapaswa kupongeza juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Profesa Kabudi, waziri wa mambo ya nchi za nje na mashirikiano ya kimataifa, ambaye amekwenda kutangazia dunia kwamba Tanzania tuna utawala bora wa siasa na demokrasia. Kwa hali hiyo sasa, ofisi ya msajili ikiwa ni taasisi ya serikali, kipaumbele chake ilipaswa iitishe vikao vya baraza la vyama vya siasa na kamati ya uongozi vitafakari jinsi gani tutaenzi tunu ya msimamo wa Mheshimiwa Rais, tunu ambayo inatengeneza taswira ya kisiasa ya kushirikiana na kitaifa na kimataifa ya serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Rais Dr. John Pombe Magufuli ameahidi dunia. Je, unapoamua sasa kutengeneza masuala yanayokoroga wadau wa siasa, maana yake unatengeneza migomo ya kifikra ya sirisiri, ya kutengenezeka imani potofu kwamba pana siri ofisi ya msajili ya kwenda kinyume na ahadi ya Mheshimiwa Rais ya kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki kwa vyama vyote 19 vyenye usajili. Kama kuna chama mfu, acha wafu wazike wafu wao. Kama kuna vyama hai vitatambulika kwa mujibu wa sera watakazokuwa wakishindanisha za kutengeneza masuala ya kutatua maswali ya ustawi na maendeleo ya jamii, uchumi na taifa. Dr. Magufuli amewahi kusema Watanzania sio wajinga. Na baba wa taifa amewahi kunena akaasa, hatuwezi kutatua matatizo yetu kwa kujidanganya, hayapo. Baba wa taifa amewahi kusema mficha maradhi humbuliwa na kifo. Je, sasa tunataka kutengeneza maradhi ya kisirisiri dhidi ya msimamo wa Mheshimiwa Rais kwamba uchaguzi utakuwa mazingira rafiki kwa vyama vyote kushiriki kwa haki na uwazi, kwa amani na utulivu. Agenda ambayo waziri wa mambo ya nchi za nje kenda mpaka Umoja wa Mataifa na anazungumza, waziri wa mambo ya ndani kazungumza mpaka na wawakilishi wa kimataifa wa European Union kwamba uchaguzi utakuwa wa haki na usawa, hakuna uonevu, hakuna madhira yatakayojitokeza. Lakini sasa ukaguzi unaoletwa leo, mimi nakubali ukaguzi ufanyike. Kwa nini ukaguzi usifanyike baada ya uchaguzi? Moja. Au basi kama ni lazima ufanyike, toa muda wa kutosha kwa wadau wako, na baada ya leo kutoa mwongozo wa maelezo, wape sasa wakajifunze kutokana na mwongozo wako, waone jinsi gani watatengeneza viwango bora kwa matakwa ya sheria yako, kwa matakwa ya kanuni zako. Lakini kwa hivi sasa halipo hilo. Mheshimiwa msajili wa vyama vya siasa, tunashukuru tena, ana sifa kubwa, ni jaji anayepaswa kusimamia matakwa ya katiba ya nchi. Matakwa ya katiba ya nchi yanasema nchi yetu itakuwa ya demokrasia. Matakwa ya katiba ya nchi yanasema patakuwa na uhuru wa vyama vya siasa. Matakwa ya katiba ya nchi yanazungumzia, matakwa ya ibara ya 3 yanazungumzia kwamba Tanzania itakuwa nchi ya mfumo wa vyama vingi. Rais anathibitisha, anaheshimu katiba, anaheshimu matakwa ya katiba. Kwa hili mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Rais kawa muwazi. Kwa hiyo sasa ofisi ya msajili na wenyewe waonyeshe kumuunga mkono, wawe mbereko. Sasa ofisi ya msajili sioni inakuwa mbereko. Kwa hiyo waziri wa masuala ya siasa ndiye anapaswa kutafakari na kusema Watanzania atawaeleza nini.
Hili la kukutanisha wanasiasa na mijadala kama hii kutoka kwa ofisi ya msajili mkuu, huoni kama ndo chanzo mwelekeo wa hiyo mbeleko?
Hapana, si mbereko, kwa sababu msajili anajua na vikao halali vya kamati ya uongozi na baraza la vyama. Kwa nini amefuta vyama hivyo visitimize matakwa yake na majukumu yake? Unakuja kukimbilia huku. Unapokuja huku haunaitisha mfumo wa vyama vya habari, vyombo vya habari, basi viambie vyombo vya habari kwamba tuliozungumza kwenye kamati ya uongozi ni haya na haya na haya na haya. Na ndio mwakilishi kwa mujibu wa sheria ya nchi. Si NGO, baraza la vyama vya siasa si NGO, sio Tanzania Center for Democracy. Hili ni baraza la wadau wote. Kwa hiyo hata CCM wamo ndani, na mjumbe wa baraza la vyama vya siasa ni Mzee Mangula, na Mwenyezi Mungu ampe nafuu kwa mtihani alioupata, na mnusuru na haya yote, ampe kheri yake na ampe afya njema ndugu Mangula. Nikirejea kwenye mada hii, nasema ukaguzi na mada zinazotolewa nje ya mfumo wa kutengeneza vikao vya kwenda nje, kwenda ndani ya vyama vya siasa na nje ya vyama vya siasa vya kutengenezwa na baraza la vyama vya siasa havipo. Sasa maana yake nini? Ni maana yake nini? Ni mbeleko gani inayobeba kauli ya Mheshimiwa Rais?
Neno la chama changu ni kwamba kwanza chama changu niseme tu kiko tayari kwa ajili ya uhakiki, na hasa kutokana na vigezo ambavyo vimewekwa pale kwa ajili ya uhakiki, vigezo vya maeneo ya kufanyia siasa, kwa maana nyumba, viongozi wa kitaifa jinsi walivyochaguliwa, utaratibu wa kifedha na utaratibu wa matumizi ya fedha katika sehemu za uchaguzi, na kadhalika na mambo kama haya, na namna utaratibu wa kufanya siasa ya kistaarabu. Kwa hivyo kwa chama changu mimi niseme tu naunga mkono swala hili. Naunga mkono swala hili kwa sababu vyama vya siasa tayari vimeshaingia katika mfumo wa kujitayarisha na uchaguzi wa 2020 mwezi wa Oktoba. Na hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi na vyama vya kubabaisha. Hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi na vyama ambavyo havina misimamo thabiti, kwa sababu ni kuweka rahani wananchi wetu. Kwa hivyo linapotokezea swala kama hili, mimi nitashangaa sana kwamba chama kinakataa au kinasema tupeleke mbele uhakiki wa swala kama hili. Ni suala la kuwahakikishia wananchi ni chama gani kimekaa na kiko thabiti kwa ajili ya kuiongoza dola hii baada ya uchaguzi wa 2020 Oktoba.
Wengi wameona kama ni utaratibu mpya, pamoja na kuwa wengi walikuwa wanajua vigezo vya uanzishaji wa chama, lakini hili la kukutanishwa na kwenda kuhakikiwa limekuwa jipya. Pengine kuna vigezo ambavyo wengine walikuwa wanaona hawataweza kuvifikia, ndio maana wakalilia muda hii.
Sawa, hata kama kuna vigezo, lakini sheria ya msajili ilikuwepo tangu 1100, karibu mwaka mmoja mzima sasa hivi imepitishwa. Na kabla hiyo kulikuwa na vikao ambavyo vilikuwa vinakaliwa, tunaviita stakeholders meeting, vya wadau vya kuweza kupitisha sheria ile. Lakini vyama vya siasa havikuanza leo, vimeanza vyama vingi tangu 1995. Je, unataka kuniambia kwamba vyama hivyo kwa muda wote huo mpaka hii leo 2020 kwamba vilikuwa vinafanya kazi ya udalali? Vilikuwa vinafanya kazi ya kuweza kuwarubuni wananchi? Na nafasi ilikuwepo. Wengine wanauliza, je, vimezuiliwa kufanya mambo ya kisiasa? Hapana. Mambo ya kisiasa sio kwenda kwenye jukwaa tu peke yake tu. Na naomba niwaambie Watanzania kwamba jukwaa peke yake sio siasa. Siasa ni kushuka chini kwa wananchi, kuwapelekea maendeleo, kuleta harmonization, usawa katika jamii, kuleta usawa wa maendeleo. Hayo ndio mambo ambayo yanafanyika kwenye siasa. Na jambo hili hapo ulipoanzishwa mtaratibu wa kuweka vyama vingi, ndio mambo ambayo yalikuwa yanategemewa: maendeleo, amani, usawa, ustawi wa jamii. Lakini sasa ikiwa hujajipanga na mambo hayo tangu 95, msajili anakuletea leo ufanye uhakiki kwa sababu mimi siko tayari. Hilo ni jambo ambalo sisi linatushangaza sana. Lakini tunasema ndo kama huko tayari basi subiri, kaa pembeni, wacha vingine viingie, utajipanga kutokana na matakwa ya msajili. Baada ya miaka 5 utasonga mbele na wao. Hatuwezi kukaa tukasubiria mtu ajipange afanye mambo na nini, kwa sababu mimi niona kama ni Chama cha Mapinduzi tuko thabiti, tumejipanga na tunasema kwamba tuko tayari hata kesho kufanyia uhakiki. Sisi tarehe yetu imewekwa nadhani tarehe 22, tunasubiri tu. Na kile ambacho kitakuwa kinafika kwa hakika percentage gani Sasa hayo ni mambo ya mhakiki mwenyewe atasema sasa msajili. Hilo naomba kuzungumza. Asante sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.